Aliwekwa kwenye teso na Mungu mwenyewe. Mfano wa pili ni mfano wa binti aliyepewa na Mungu tatizo la kutokuolewa na kukimbiwa na mabwana, ndipo akapata mlango wa kuokolewa baada ya miaka 7 ya mikosi ya kuachika wanaume zaidi ya 7. Tunaipata hii kwenye kile kitabu cha Tobiti, kwa wale wasomaji wa Biblia za Deuterocanonical. Kitabu cha Tobiti ile sura ya 3 ule mstari wa 7 hadi wa 10 na ule wa 16 hadi wa 17. Kitabu cha Tobiti sura ya 10, sura ya 3, ule mstari wa 7 hadi wa 10 na ule wa 16 hadi wa 17. Inasema namna hii: Ikawa siku ile ile huko Ekbatana, mji wa Media, Sara binti Ragueli naye alishutumiwa na wajakazi wa baba yake, maana alikuwa ameolewa na wanaume 7. Sema wanaume 7. Sema tena wanaume 7. Umeona eh? Wanaume 7. Bali Asmodeo yule jini aliwaua kabla hawajalala naye. Wakamwambia, wewe hujui ya kuwa umewanyonga waume zako, umekuwa na waume 7, wala hata mmoja wao hakupata faida naye, hukupata faida naye, mbona waturudia sisi? Hebu kwanza naomba nikutafsirie kidogo. Biblia inasema huyu Sara binti Ragueli alikuwa na tatizo kwenye eneo la ndoa. Ameteseka kwa sababu amepata wanaume 7 na kila mwanaume 7 amemkimbia. Kwa Kiswahili cha leo tungesema ameachika mara 7. Si ndio tunasemaga hivyo eh? Tungesema ameachika mara 7. Na wananzengo hawajaanza leo, walimwengu hawajaanza leo, wamo toka enzi za kwenye Biblia wataabishaji. Hawa hapa wa Sara wakainuka wakamwambia, wewe si umewaua, wewe una mkosi, umewaua mwenyewe, afu muda huu unakuja. Kama ambavyo mtu anaweza akakwambia wewe kamdomo kako ndo kamefanya hujaolewa hadi leo. Wapendwa, hivyo vyote ni visingizio, kwa sababu kuna watu wana mdomo na wameolewa. Kuna watu wanaongea, mume wake kalala anaongea, akiamka anampa kifurushi cha kumwamsha kwa kuongea. Amka! Wenzako wameshaondoka wanatafuta, usikie honi hizo za magari. Amka! Akiondoka akiwa kazini anaongeleshwa huko huko kwenye simu. Kuna wanaume hata wakiwa kazini hawapokeaji simu za wake zao. Kwa kuna watu wana mdomo wameolewa. Kwa mtu akikwambia ni mdomo, sio sababu wapendwa. Mwingine atakwambia una kiburi. Wapendwa, kuna watu wana viburi na wameolewa na wameoa. Wamo wenye walio kwenye ndoa, si tunaelewa. Mwingine atakwambia ni kwa sababu uliwahi labda kutoa mimba ndio maana hujaolewa. Kuna watu walishatoa mimba 3 4 na wameolewa na wamezaa. Tuko pamoja kanisa la Bwana. Kwa hiyo utatafuta kila aina ya sababu kama ambavyo walimtafutia Sara, ila Mungu alikuwa amemwekea Sara kitu kinaitwa jini Asmodeo. Alikuwa ameruhusu shetani ampige kama alivyomruhusu Ayubu apigwe. Tuko pamoja kanisa la Bwana. Kwa Mungu alimuondolea Sara ulinzi kwenye hilo eneo kama alivyomuondolea Ayubu ulinzi. Lile jini likawa linampiga lile pepo Asmodeo, likawa linamtesa, likawa linamtumikisha na kumfanya asiolewe. Mwanaume akija linafukuza mwanaume, mwanaume akija linafukuza. Kwa wakati mwingine anakwambia kabisa, nielezee utaratibu wa kuja kwenu, unamuelezea. Wazee hadi wanaanza kujiandaa kumpokea huyo, anakuja na mwingine pyu, hadi inafika mahala unasema siku mtu akija hata aniambiaje, simwambii baba wala mama, mpaka siku anipigie simu kuniambia niko na mshenga njiani, njoo mnifungulie mlango. Siku hiyo ndio tasema kwamba jamani, mshenga yuko hapo, mama naomba usitoke leo, mshenga anakuja. Kwa sababu yani kuna watu wamefika hiyo hali kwa sababu ashakimbiwa mara 8 mara 9. Nisikilize mtu wa Mungu, si kila hiyo hali ni kifungo, sio kila hiyo hali ni pepo. Wakati mwingine Mungu anaweza kaa yuko hapo ndio anahusika. Kwa utakemea, utaombewa, utaenda hija, utasali novena, kama ni watoto wako utawatolea sadaka, utavunja kila laana ya mashangazi na wajomba na mawifi, utawasingizia ni wao.
Utaenda kusali mpaka misa za watu ambao walishakufa na huwajui wala hawahusiki. Mungu yuko mbinguni anakusema subiri Tobiti wako, kwa sababu Tobiti ndiyo ambaye Mungu alimtuma kuja kumtoa Sara kwenye hichi kifungo. Kwa lazima Tobiti wako yuko mahala, na huyu Tobiti aliyemzuia asije ni Mungu mwenyewe, wala sio miti ya ukoo, wala sio laana fulani, ni Bwana. Na ndio maana saa ilipofika ya Sara kutolewa, Bwana akamtuma malaika Rafaeli. Malaika Rafaeli akatengeneza mazingira, Sara akakutana na Tobiti, na watu wakasema huyu naye atamwacha. Lakini ilivyo cha ajabu, wanaposubiri aachike, ndio kwanza wanaona kamati zimeanza kukaa vikao, wanasema wala hata ile ya mara ya kwanza walikaaga hivi hivi. Wanashangaa inaanza kusomwa tangazo la kwanza kati ya fulani bini fulani na fulani bini fulani, hata ile ilisomwaga hivi hivi. Tangazo la pili, hamna kitu, ile ilishiaga kwenye tangazo la tatu. Tangazo la tatu, yule bwana hatotokea kanisani kwa sababu amekuzoea. Lakini inafika siku ya tukio wanashangaa, oh, ndani ya V8, oh, ndani ya BMW Bwana anatokea kanisani. Na binti unaingia, unavalishwa pete, unatoka unaenda kuwa mke wa mtu. Watakaa tena kusubiri uondoke, uachike, lakini huachiki kwa sababu Rafaeli Bwana amemtuma akutoe kwenye vita. Na unajua inaposemwa neno Rafaeli, kumbuka Rafaeli ni malaika wa vita. Saa inapofika ya Bwana kukutoa kwenye lile eneo, Bwana anatuma malaika zake wa vita, wanakuja kukupambania wao. Hutojipambania wewe. Utashangaa tu siku moja kwenye tembea tembea yako dada, unashangaa tu kaka anatokea mbele. Dada mambo, naomba namba. Usimnyime namba, ni Tobiti huyo. Oh, ni Tobiti huyo. Wadada mlioko hapa, Bwana waletee Tobiti. Bwana waletee Tobiti. Hata kama unaona aibu kusema amina kwa nguvu, watu watasema kumbe ndio yule. Wewe sema tu kimoyo moyo. Wewe sema tu kimoyo moyo, ni kufundisha tu Bwana napokea. Bwana niletee Tobiti. Bwana niletee Tobiti. Na mimi nawaeleza katika mamlaka Mungu aliyonipa, katika mabinti walioko hapa ambao hawajaolewa na huo mlango ni mgumu. Oh, mwakani kama leo yuko dada hapa mmoja atakuwa amefunga ndoa katika jina la Yesu. Rapashakata. Yuko dada mmoja hapa atafunga ndoa kwa heshima. Kwa heshima. Tobiti anaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili yako. Pokea huyo Tobiti kwa jina la Yesu. Wingu la Tobiti limefunguka. Rapa koriasaka. Pokea Tobiti wako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Lakini pia nikiwa ninatamka haya maneno, nimemuona mwanamke mmoja yuko hapa hapa, amesikia kwenye tumbo lake hapa kama vile kitu kimemkereketa. Oh, pokea Tobiti wa ujauzito katika jina la Yesu Kristo. Tobiti wa ujauzito katika jina la Yesu. Wala huo ujauzito hautotoka kama zile zilivyotoka. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, kiumbe kilicho hai na wala sio kilemavu. Maana kuna mtu aliwahi kukutabiria kwamba kwa kuwa umechelewa kuzaa na umri umeenda, utakapozaa utakuja kuzaa aidha mlemavu au mtoto mwenye shida fulani. Pokea ukamilifu wa mtoto katika jina la Yesu. Tobiti kwenye uzao, rapo shakata. Lakini pia Roho Mtakatifu ananionyesha mtu mwingine ambaye anamhitaji Tobiti kwenye eneo la mtaji wa biashara. Namuona akizunguka zunguka na nasikia neno Vingunguti kwenye moyo wangu. Nasikia neno Vingunguti. Si Bwana anamaanisha nini? Oh, Tobiti kwenye hilo eneo la mtaji. Pokea Tobiti wako kwa jina la Yesu. Wala si Tobiti atakaye kusimanga, wala si Tobiti ambaye atakwambia leta rejesho kwa kukutesa. Pokea Tobiti kwa jina la Yesu. Lango hilo linafunguka, lango hilo linafunguka. Watu wa Mungu wanatolewa, watu wa Mungu wanatolewa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.